Na mwenyewe amesema ofa aliyopata hawezi kuipiga chini.
Za Belouizdad.
No, yani Belouizdad not confirmed, lakini ni taarifa zinasema amepata ofa, kwa hiyo amesema ameshindwa kupiga chini.
Lakini issue ni amepata ofa kubwa zaidi.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, unaweza kuna mtu mmoja katika Instagram account yangu Master Tindo nimepost na nimeandika hivyo. Kuna mtu mmoja kani challenge pale chini, kaambia amboni Aziz Ki na Mzize walipata ofa kubwa, Yanga walifanikiwa kumzuia, ama hiyo ndo huyu ameona afadhali
Yaani ofa ya kuuza wachezaji wa Igoma, ofa ya kuondoka kocha wanaikubali, ndio maana yake alichokuwa anamaanisha.
tekela chura hilo. Kwa nini? Kwa nini na kwa hivyo? Na Alex, ukiona mara nyingi sana ukiona goalkeeper ana trot, kulisema Mbwiga ana trot nje goalkeeper.
Ujue ndo unatoka wewe goalkeeper uliyeko ndani.
Kama kweli atakuwa ameondoka aidha kwa kuomba mwenyewe ama kwa situation yoyote, nani Abdul yupo pale?
Yule Mogadishu.
Yupo. Na yule ujio wake pale, mara sijui mkurugenzi, mara sijui msaidizi, mara nini, yupo.
Kote ilikuwa anarukaruka. Sasa ndo anaenda kwenye kazi rasmi na iliyomfanya aje Yanga.
Hiyo ndio kazi iliyomleta hii.
Mogadishu ndo anaingia pale.
Ndio kazi rasmi iliyomleta. Atachukua pale kwa muda, pengine bado tumalize naye msimu.
Na kwa muda huu bora wamalizane kama anaondoka kweli, kwa hivyo bora Mogadishu amwache amalize msimu.
Alafu
Kumletea tena Mogadishu kocha mwingine.
na Yanga waliandika barua kwa bodi ya ligi kuomba Mogadishu awe kocha msaidizi namba 2. Kwa sababu mara ya kwanza hakuruhusiwa kukaa benchi, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu mkurugenzi wa ufundi haruhusiwi kukaa katika benchi.
Alikuwa ukai kwenye
Kwa hiyo ile akawa anakaa, wakamuonya, no, bado still mkurugenzi wa ufundi, lakini wakamuomba kazi nyingine ya ziada ya nini ya kocha msaidizi namba 2.
wakambadilishia position. Wamembadilishia position. Mkurugenzi wa ufundi anayekaa kwenye benchi la timu au?
Walimuombea kama kocha msaidizi namba 2.
Hii ndio kazi ya Mogadishu iliyokwenda Yanga, anaenda kuianza rasmi baada ya mechi ya kesho.
Hapa tukiangalia unaona nini hapa, wakati mwingine unaweza kusema kwamba damu nzito kuliko maji. Fafanua, yani zama utagundua ni nini. Wewe una D mbili Alex.
Acha di mbili wewe. Mimi nimesoma nchi zote unazojua wewe. Cuba, kule kwa ule mwamba ule kule Korea, mwamba yule alikutana na mwamba mwenzie.
Mongolia wamefika Mongolia. Korea Kusini ya Kaskazini. Korea Kaskazini.
Wakamimina whisky kidogo, wine wakamimina whisky, mwamba wamekutana mwamba kwa mwamba. Wote whisky inafunguliwa hapa wanaiona. Kamiminia mwenzie na yeye kajimiminia. Ngoma kila mtu kaishikilia namna hiyo. Kupeleka kinywani hamna anayepeleka. Walipokuwa kurudisha chini kila mtu karudisha chini. Hakuna aliyekunywa hiyo whisky. Kwa mchezo nini? Hakuna anayemwamini mtu.
Kwa hiyo kule watu wamepita mtaala, kule watu wamepita ule.
Kote kule mimi kwenye huu mpira huu wa Kiafrika Afrika kibongo bongo.
Mitaala yote umevuruga.
Mimi nimemaliza mitaala yote. Najua hiki kinafanyika hiki kwa ajili ya nini, kinafanyika hiki kikoje, hiki kiweje.
Lakini kama situation ndio hiyo, ni indication mbaya kwa Young Africa. Sababu of course kocha aweza akawa kocha wa milele, na makocha wanasema wanaajiriwa kwa kufukuzwa, aidha afukuzwe ama aondoke mwenyewe kwa matakwa, lakini kwa season moja kuwa na makocha zaidi ya wawili inaleta utata, kwa sababu angalia performance ya Yanga katika international mechi za kimataifa katika CAF Champions League. Wengine walidiki kusema kwamba wangekuwa na kocha ambao wameanza nao, walizungumzia Gamondi, pengine kungekuwa na plan ya Yanga sasa hivi tunahitaji katika robo finali. Huyu kocha katika kule kaondoka katika hatua hii ya makundi. Pamoja kapambana, lakini mechi ya mwisho alishindwa kutoboa. Katika ligi kuu hana baya kwa sababu kashinda michezo yote, si ndio? Alafu kashinda katika idadi kubwa ya magoli. Lakini wakati mwingine nani Lwambano mitaala yote umepita kule. Katika unaona wakati mwingine anafukuzwa mwalimu, ukiangalia numbers mwalimu zinambeba. Yaani numbers zinambeba. Performance unaiona, lakini wanamfukuza. Na ukiwauliza viongozi, baadhi ya viongozi wanasema wewe hujui sisi tunashindaje. Hebu unyamaze. Sisi ndio tulimwajiri kocha na sisi tunamfukuza. Na huwezi kujua sisi tunashindaje. Najua na wewe ni tafsiri nini, tafsiri pana sana.
Kweli.
Sisi ujue sisi tunashindaje.
Kuna timu wachezaji walidai posho bonus zao. Bwana, tumefanikiwa, tumechukua ubingwa wetu au tumechukua ushindi huu tuliofika tu, tunaomba bonus zetu. Akaambia tulieni nyinyi, sisi tunajua mechi tunashindaje. Mchezaji mmoja akanywea namna hiyo.
Kwa hiyo mimi sasa hivi
Ila mimi kwa mfano kwangu mimi kwa Ramovic nadhani
Kama anaondoka kwa wakati mwingine ndio ile una jinsi. Sawa sana kama mchezaji unayemtegemea akapata injury.
sasa mimi nilikuwa mimi najaribu kuungana na shabiki ambaye Master alikuwa anajaribu kuzungumza hapa, ameona ujumbe wake, anasema kwamba ile ile effort ambayo Yanga wamekuwa wakiifanya Katika kuhakikisha wachezaji muhimu hawaondoki kirahisi. Nafikiri pia hiyo hiyo effort ilipaswa pia kuwekwa kwa mwalimu kuhakikisha wanamlinda asiondoke kirahisi, kwa sababu najaribu kufikiria hiyo situation ya mabadiliko haya ya mwalimu kwa mara nyingine baada ya msimu kuanza na Miguel Gamondi, katikati anakuja Ramovic anafanya kazi, baada ya muda Ramovic anaondoka, anakuja mwalimu mwingine. Tafsiri yake ni kwamba msimu wao Yanga wameuruhusu kuwa na kuanza moja mara tatu tofauti, kitu ambacho kinapunguza zile asilimia za wao kuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuutetea ubingwa wao. Kwa hiyo mimi binafsi kama issue ni ofa ambayo iko mezani, mimi naamini kwa ukubwa ambao Yanga wameweza kuufikia kwa sasa na malengo makubwa ambayo wamejiwekea ya kujiona siku moja wanakuwa moja kati ya timu ambayo inakuwa na inafanya vizuri kwenye soka la Afrika, nafikiri walipaswa kuweka effort ya kuhakikisha mwalimu anabaki anaendelea kufanya kazi, kwa sababu wao ndio wanajua umuhimu wa kile ambacho wanakifanya kwa sasa. Lakini kama itakuwa kuna hiyo hali ya kumruhusu katika njia nyepesi namna hiyo, naamini labda ni kwa sababu pengine kama ilikuwa hawamtaki inaweza kuwa ni hoja nyingine, lakini mimi naamini hivyo. Na kwa kuelekea japo kwa ufupi kwenye huo mchezo wenyewe wa kesho, naamini inawezekana ikawa ni nafasi nzuri sana ya Ramovic kuagwa akiwa katika kuagwa na ushindi mzuri. Inawezekana kabisa hiyo kitu ikatokea, kwa sababu najaribu kuangalia Yanga ambayo ndio inaanza kukaa barabarani inacheza na timu ambayo ni timu mpya, inaanza upya, timu ambayo dirisha dogo imesajili zaidi ya wachezaji 20, timu ambayo ina mwalimu mpya ambaye na yeye pia ameingia dirisha dogo vile vile katikati ya msimu. Maana yake ni kwamba ni timu ambayo inahitaji tena pre-season japo kidogo ili iweze kujipanga na kukaa katika hali nzuri. Timu ambayo mechi yake ya mwisho ya mpira wa miguu ya ligi kuu ya Tanzania bara kushinda ilishinda Oktoba 4 mwaka jana, na ndio mechi pekee ya kihistoria ambayo Ken Gold wameshinda kwenye ligi kuu msimu huu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukitazama kwa picha ya aina hiyo, ukitazama aina ya maingizo yao mapya ambayo wameyaweka katika kikosi chao, unawaona bado kikubwa ambacho binafsi naamini kinaweza kikawa kimeongezeka kwa Ken Gold kwa kuelekea gemu ya kesho. Mimi naamini hamasa inaweza ikawa juu sana kwa wale wachezaji wapya kutaka kuprove kwamba wao wanaweza kuinusuru timu kushuka daraja, lakini vile vile benchi la ufundi kutafuta kuprove kwamba kilichofanyika kwenye dirisha dogo kinaweza kikaleta impact ya moja kwa moja. Hamasa itakuwa kubwa sana ya kutafuta matokeo kwenye hiyo mechi, lakini kwenye kiufundi sasa kiwanjani ndio sehemu ambayo naiona Ken Gold wanaweza wakawa wana mlima mrefu sana wa kuupanda kwenye mchezo wa kesho, hasa ukizingatia hakuna excuse kwenye hii raundi ya pili kwa Ken Gold. Kwenye mechi 14 walizobakisha, wana mechi 8 ambazo wanatakiwa kucheza katika uwanja wao wa nyumbani, ambazo ndio labda unazipa matumaini makubwa ya wao kukusanya zile alama tatu tatu ambazo zitawasaidia kubaki ligi kuu. Kwenye hizo mechi 8 za nyumbani, wana mechi dhidi ya Mnyama, wana mechi dhidi ya Azam FC. Na nadhani kwenye hesabu kwa alama 6 walizonazo Ken Gold, ili wajihakikishie kubaki Alex, nafikiri wanahitaji kama alama 34 hivi.
Wanatakiwa washinde mechi 9 kwanza.
Yeah, katika mechi 14 walizonazo. Kushinda mechi 9 sio jambo rahisi.
Takiwa washinde 9.
Katika hizo manake na mechi za nyumbani nimesema hapa ni 8. Katika hizo mechi 8 kuna 2 ambazo moja ni ya Azam, moja ni ya Mnyama, ambazo kimsingi pointi zake zinakuwa ziko shakani sana kuzipata. Kwa hiyo una
Okay, kwenye line hapa naona Shafii amenipigia sana muda mrefu hapa. Na kwa sababu amepiga muda huu. Bana Shafii hapa upo, nimepokea na upo hewani. Sasa sijui usije ukaanza kuzungumza vitu vingine.
No, muda huu ni muda wa Sports Extra kaka, dunia nzima. Unaacha kila kitu unafuatilia Sports Extra.
Bana zaka nimepokea hapa, unaweza mambo yetu yale. Okay, ulikuwa umetufuatilia Sports Extra. Pengine ulikuwa una kipi ambacho na ulikuwa unataka kuchangia kwa kile ambacho tumekizungumza?
Kwanza hiyo story ya kocha Ramovic
Yeah.
najua imezua taharuki, imezua of course maswali mengi, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nakiona.
Maswali mengi.
Kuna sehemu mbili ndio, kwa sababu haieleweki kama kocha ameshindwa kufikia Malengo, klabu imeachana naye, na taarifa zingine zinasema kocha amepata dili zuri, amepata dili zuri, kwa hiyo ameondoka katikati ya msimu, si ndio?
Offer. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia scenario zote mbili, mimi nataka kwanza hii ya pili ambayo nilikuwa nazungumzia, kama kwa mfano imetokea amepata dili zuri, sawa.
Yeah.
Inawezekana yeye binafsi hajapata matokeo mazuri kwa sababu hakufanikiwa kuipeleka Yanga kwenye hatua ya makundi, hatua ya makundi, ndio.
Ya makundi. Mm.
Lakini Yanga kama club imeshajijengea standard fulani ambayo inaifanya inazungumzika, inafuatiliwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, especially vilabu vikubwa kutoka kanda ya kaskazini, na si Yanga peke yake. Simba pia wametengeneza huo ushawishi kwa muda mrefu na Yanga wakaja wakaongezea. Kwa hiyo kwa kifupi vilabu vyetu hivi viwili vinafuatiliwa kutokana na kushiriki mara kwa mara kwenye mashindano mbalimbali ya Afrika ngazi za vilabu, sio tu makocha, kwa sababu ukiangalia makocha waliopita kwa siku za karibuni Tanzania, kwa Yanga ukianza na Nabi amekwenda mpaka FAR Rabat, amekwenda Kaizer Chiefs huko, si ndio?
Mm. Yani manake ametoka na ame advance, yani ameendelea kubaki kwenye kiwango chake kile kile cha level ya klabu za kufundisha.
Leo nimeona Gamondi anatambulishwa huko Libya, si ndio?
Mm. Yes.
Steven Kishingo yule wa Simba yuko Belgium sasa hivi, yuko Zulte Waregem, inafanya vizuri, ikiendelea kwa mwendo uliokuwa nao inapanda ligi kuu ya Belgium na wengine na wengine.
Muda mrefu leo. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kutokana na vilabu kufanya vizuri, kwanza vinawavutia pia makocha bora kutaka kuja kujiunga na hivi vilabu, sawa.
Mm. Mm.
Na ubora wa makocha, kuna sehemu moja ambayo mimi naamini sisi bado hatujaifikia hata kwa wachezaji, kwa sababu ukiacha makocha na wachezaji pia, wachezaji wengi especially tunasikia wakitoka kina Mayele kwenda na kucheza timu kama Pyramid, sio kitu kidogo. Pyramid timu kubwa, kina Sako na wengine ambao kina Kanuti wanakuja hapa wanaondoka wanakwenda kwenye sehemu nzuri.
Mm.
Kwa hiyo vilabu vyetu na setup zake, kuna mahala nafikiri especially kwenye eneo la kiuchumi, si ndio?
Mm.
Wakati wanakuja wakiwa na expectations, wanakuja wakijua kabisa wanakuja sehemu hizi timu zetu ni platform. Sasa hivi ukija ni rahisi kupata kupata nini ku market, kujitangaza na kupata dili nzuri baadaye.
Dili nzuri zaidi. Kujiuza na kupata dili nzuri zaidi.
Kwa hiyo watakuwa ni wajanja sana kwenye mikataba yao wanayoweka, si ndio? Kwa tuna obviously hawezi kulipwa lucrative, yani salaries, yani yale dola 50,000, dola 100,000 ni pesa za kawaida hizi kwa vilabu vya Afrika Kaskazini au vilabu vya South Africa vile vikubwa, lakini wakija hapa wakatengeneza majina wanatakiwa na hivyo vilabu.
Mm. Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi na kwenye mikataba yao wanaweza kawa wanaweka kipengele ile wanasema exit clause, kwamba inaweza katokea opportunity hapo during wakati bado yupo, opportunity ikija wanaachanaje.
Wanaweka kipengele hicho. Mm.
Kwa hiyo inawezekana ame trigger ile release ile exit clause kwenye mkataba ambao unafikiri lazima utakuwa na faida pia kwa klabu, kwa maana ya Yanga, lazima kama inakuja timu inakutaka wakati ukiwa chini ya mkataba, kuna fidia ambazo na klabu inapata na wewe pia, kwa sababu unakuwa umepata deal, tunaachana kwa maana ya kutengeneza mazingira ya win-win kwa kila mmoja, si ndio?
Mm. Inaitwa ile kiroho safi ile.
Hilo inawezekana kama ni hivyo kwamba amepata deal, maana yake kwenye mkataba wake kulikuwa na mazingira yanayomruhusu kuondoka deal likitokea, lakini mazingira ambayo yanaweza yakamnufaisha yeye yakainufaisha na klabu vile vile, kwa sababu klabu kama inamhitaji kocha ambaye ana mkataba, maana itabidi walipe fidia, kwa na klabu itanufaika.
Mm.
Ndio hiyo ndio biashara ya mpira jinsi ilivyo.
Yes.
Lakini pia tunaona kwa wachezaji pia, wachezaji wetu na wao wanatakiwa.
Mm.
Juzi Ateba alikuwa anatakiwa Saudi Arabia, ndio? Mzize wote tumesikia ni kweli, ni concrete deals. Wydad walikuwa wanamtaka muda wowote Wydad.
Kwa hiyo wachezaji bado kuna mahala kwenye mikataba yao hawaweki vizuri hicho kipengele. Ikija ofa kubwa zaidi, naomba tuachane kiroho safi. Wachezaji nafikiri bado wanafeli kwenye hiyo, ndio maana wanashindwa kuondoka.
No. No, unajua kuna vitu vingi kwa sababu wakati mwingine ni makubaliano. Kwa mfano mtu kama Aziz Ki, umeelewa? Ki anawezekana asiende Kaizer Chiefs au asiende Algeria, pamoja na kwamba wanakwenda kumlipa mshahara mkubwa ambao anaopokea Yanga, lakini akaopti kubaki Tanzania kwa ajili ya kuishi, kwa sababu Tanzania ni sehemu ambayo ina maisha pia, kwa sababu wendi tu kucheza mpira unatafuta pesa, unacheza lakini pia unaangalia upande wa life ile, ndio maisha Tanzania,
Ndio. Maisha kweli unaangalia. Unaweza ukaenda huko ukapata pesa nyingi lakini maisha sio.
ukao enjoy life. Lakini pia hawa wachezaji wana familia, anaangalia kwamba nikija Tanzania kuna miundombinu ambayo inaleta urahisi kwa familia yake kuwepo hapa, shule zipo, wachezaji wengi sana wana watoto wao wanasoma hapa shule zetu za Tanzania, wanapata good education hapa Tanzania. Kwa hiyo anaweza kaenda sehemu nyingine na iconsider familia yake pamoja na kulipwa pesa nyingi, lakini family itaishije?
Ya sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanaviangalia. Kwa Tanzania tuna mazingira mazuri ya kuishi, lakini pia na wachezaji ambao wanakuja wa kigeni ni tofauti na huko wanapotoka. Inakuwa faida kwa vilabu vyetu kuendelea kuwa retain, lakini kwa wachezaji ambao ni wa ndani wao bado wana nafasi, lakini pia wanapokuwa wanatakiwa na wenyewe wanaongezewa madau, umeelewa? Kwa mfano mchezaji wa ndani kama anaweza kufika kulipwa $10,000, sio pesa ndogo kibongobongo.
Ni hela nyingi sana.
Kwa hiyo naye anaweza akapima, anaweza akapima kwamba anaweza nikaenda sehemu nalipa $15,000, lakini niko ugenini, niko mbali na familia, umeelewa bwana? Hapa anakuwa niko comfortable, kama ambavyo tumeona wachezaji wengi wa South Africa waendi nje ya nchi yao kwa sababu wanapata pesa nzuri inayowatosheleza na bado wanaendelea kuishi nchini mwao, hawataki madili makubwa ambayo wakati mwingine ni mara mbili mara tatu ya kile wanachokipata kwenye nchi zao. Kwa hiyo ina wigo mpana hii story ya kuangalia kwa undani na kuweza kupata hints ambazo zinaweza kutusaidia kwenye kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu huyu ni mmoja na wengine wengi. Unaweza ukasikia Fadlu pia, kwa sababu Fadlu amefanya vizuri na Simba.
Yes.
Usiexpect Fadlu akimaliza vizuri na Simba imeingia kwa mfano kwenye imeingia nusu finali, si ndio? Na Simba imechukua ubingwa.
Au imechukua ubingwa na hawezi klabu zingine zitamtazama.
Imechukua ubingwa Tanzania, yani Simba watakuwa kwenye wakati mgumu sana kumretain Fadlu msimu unaokuja. Huo ni ukweli.